Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ulipo. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Ninatumaini unaendelea vizuri kabisa. Ninayezungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Siku ya leo nimekuja na tafasiri ya ndoto hii ambayo unaona katika usingizi wako umelala, alafu ukaona umeshika msalaba. Katika usingizi wako ukaota ndoto umeshika msalaba. Ishara ya namna hiyo inakuwa ni ishara gani? Ishara ya namna hiyo inakuwa ni ishara ya ushindi. Maanake ni kwamba Mungu anakuonyesha kwamba wewe ni mshindi katikati ya washindi, kwa sababu msalaba ni ukombozi wetu, msalaba ndio asili ya mema katika maisha yetu. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo naona katika usingizi wako ukaona umeota, alafu then ukaona umeona ufunguo uliopotea. Yani umeota ndoto ufunguo uliopotea. Manake ni kwamba ukiota ndoto umepoteza funguo yako, manake unajulishwa kwamba mamlaka yako ya kiroho imepotea. Mamlaka yako ya kiroho imepotea. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unahitaji kusimama sana katika maombi. Au ukaota umeona upanga umepotea. Ndoto hizi ni ndoto moja. Ukiota unaona burungutu la funguo, unaona umeokota burungutu la funguo. Kwa hiyo ishara namna hiyo inakuwa ni ishara nzuri, ni ishara ya kupata mpenyo au kupata njia nyingi za mafanikio. Mungu anakuonyesha njia nyingi za wewe kufanikiwa zinakuja mbele yako. Kwa hiyo unahitaji usimame katika maombi ya shukrani zaidi ili Mungu aweze kufungua mipaka zaidi katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo unaona katika usingizi wako ukiota umeshikilia upanga, ulimwengu wa roho umeshika upanga. Ishara ya namna hiyo tafsiri yake ni kwamba hiyo ni mamlaka ya kiroho ambayo unakuwa umepewa, kwa sababu upanga ni mamlaka katika ishara ya kinabii. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo maana yake ni kwamba unapokea mamlaka ya kiungu katika maisha yako. Lakini pia ukiota ndoto unaona umenyang'anywa upanga katika usingizi wako, unaona adui amekunyang'anya upanga, ulikuwa katikati ya vita alafu umenyang'anywa upanga. Ishara hiyo maana yake ni kwamba umepoteza mamlaka yako ya kiroho. Unahitaji usimame katika maombi kurejesha mamlaka yako ambayo adui amekuibia au ambayo adui amekunyang'anya katika maisha yako ya rohoni, katika maisha yako ya wokovu. Maanake adui amepata nafasi, amekuibia yale mamlaka. Kwa hiyo utahitaji uombe Mungu akurejeshee mamlaka yako. Lakini pia tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto bustani iliyojaa matunda yaliyostawi na kukomaa. Unaona matunda yamestawi alafu then yamekomaa. Ishara ya namna hiyo katika ishara ya kinabii maana yake ni kwamba mambo mema yanakujilia au mambo mema yanakujilia hivi karibuni. Baraka za Bwana manake ziko upande wako. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo ni ishara nzuri sana unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni ishara nzuri sana. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kwamba ukaota ndoto ukaona umelala, alafu then ukaota ndoto unaona unapanda. Ukiota ndoto unapanda kwa wingi mazao, unaona unapanda kwa wingi matunda, alafu ukaona hayo matunda yanazaa na kustawi. Maanake ni kwamba inamaanisha kujitoa kwa wingi na kuzaa matunda kunakuja katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, unahitaji kusimama sana katika shukrani, katika baraka za Mungu, ili Mungu aweze kuleta neema yake katika maisha yako, ili Bwana aweze kukubariki sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, unaweza kubonyeza alama ya subscribe. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya mafundisho zaidi. Ukiwa na ndoto zako ambazo zimekuwa zikikutatiza, zimekuwa zikikupa sintofahamu, zimekuwa zikikupa mafumbo, unaweza kutufuata WhatsApp, tutakupa maana yake na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.